Leo ni siku ya tatu tangu Diamond Platnumz apokee familia yake moja kwa moja kutoka South Africa, na kulikuwa kuna Tiffah, Nillan pamoja na Zari the Boss Lady. Of course Diamond Platnumz mwenyewe ni mtu ambaye anaonekana anafurahia kila kukicha, anaamka na familia yake pembeni, Zari, Tiffah pamoja na Nillan. Hii ni jambo ambalo linamfanya Diamond Platnumz azidi kuwa ni mtu mwenye furaha, na kama alivyosema Esma Platnumz, alisema hadi Zari the Boss Lady aweze kuondoka Tanzania, basi atamwacha Diamond Platnumz na shavu nene sana, kwa sababu vitu vingi sana ambavyo Diamond Platnumz anavipata sasa hivi na ni vitu ambavyo Diamond Platnumz alikuwa avipati siku za nyuma, kutokana na mahusiano yake ya nyuma ambayo Diamond Platnumz alikuwa nayo na wanawake wengine, lakini pia kutokana na upweke ambao Diamond Platnumz alikuwa nao kipindi cha nyuma. Sasa hivi Diamond Platnumz inasemekana kwamba anaamka na supu, lakini pia inasemekana kwamba Diamond Platnumz anapikiwa chakula chochote kile ambacho anakihitaji. Hiyo wanafamilia wa Diamond Platnumz wanazidi kumsifia Zari kwamba ni mwanamke ambaye kamwe atakuwa na sifa yake kubwa sana ya upishi mzuri akiwa jikoni. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo tunajishuhudia tangu tu Zari the Boss Lady aweze kuja Tanzania, na kiukweli kabisa unapata kujua kwamba Zari ni kati ya wanawake ambao wanakubalika sana na Watanzania. Sasa leo hii kuna jambo jipya kabisa ambalo limeweza kuibuka moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram likimhusu Zari, Tiffah pamoja na Nillan na Diamond Platnumz, wanafamilia ambao kiukweli wanafuatiliwa sana moja kwa moja kupitia Instagram. Ukitaka kujua ni nini ambacho wamekifanya, basi moja kwa moja ni kuombe uweze kusubscribe na kuminya alama kengele. Mimi ni Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Leo hii moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram kuna mambo mbalimbali ambayo yanazidi kuendelea kuhusiana na Zari the Boss Lady, na leo ni siku ya tatu, lakini kuna mambo mazuri sana ambayo yanazidi kuendelea kati ya Zari the Boss Lady pamoja na familia nzima ya Diamond Platnumz. Sisi watu wengi sana tulishazoea kuwaona Instagram Zari pamoja na Tiffah na Nillan walivyokuwa ni watu ambao wanapendelea kuposti video mbalimbali kupitia akaunti zao za Instagram. Kiukweli Zari anafuatiliwa sana kutokana na lifestyle yake ambayo aliichagua na kuishi na watoto wake. Kuna video mbalimbali ambazo Zari alishazoea toka siku za nyuma kuziposti akiwa yeye pamoja na watoto wake wanacheza vizuri tu, lakini hiyo imefanya watoto wa Zari the Boss Lady pia na wenyewe wawe wapenzi wa kucheza kila muda, na kiukweli kabisa inaonekana kwamba Tiffah pamoja na Nillan wamepata ucheshi mkubwa sana ambao Zari the Boss Lady anao. Sasa kuna video moja ambayo imeweza kuzua gumzo kubwa sana moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, na hiyo video inamuonesha Tiffah pamoja na mtoto wa Esma Platnumz. Siku ya pili tu baada ya Zari the Boss Lady kutua nchini Tanzania, kuna sehemu mbalimbali ambazo Diamond Platnumz aliwapeleka familia Zari kwa ajili kufanya ziara ndogo tu. Kwanza kabisa alianza kwenye ofisi za Pepsi, lakini pia baadaye akapeleka kwenye ofisi za Wasafi FM kwa ajili ya kuwapeleka kama ziara ndogo tu, kwa sababu tangu Wasafi ifunguliwe Diamond Platnumz na Zari tayari walikuwa wameshaachana. Hivyo basi ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa Zari kuweza kushuhudia hayo mambo yote makubwa ambayo Diamond Platnumz amefanya ndani ya miaka miwili tu tangu aweze kuachana 2018 mwezi wa pili mpaka leo 2020, ni zaidi ya miaka miwili pamoja na miezi kadhaa. Basi baada ya kumaliza ziara ndogo, Diamond Platnumz moja kwa moja alimpeleka Zari the Boss Lady kwa Esma Platnumz pamoja na mume wake Msizwa. Hivyo basi ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa Zari kuweza kuonana na Msizwa pamoja na familia ya Esma Platnumz mpya kwa mara ya kwanza kabisa. Hivyo basi alipofika pale Zari, Tiffah pamoja na mtoto mkubwa kidogo wa Esma Platnumz, watoto wa Diamond Platnumz wakakutana na watoto wa Esma Platnumz, na hapo hapo basi vibe likawa kubwa sana. Mtoto wa Diamond Platnumz wa kike anayefahamika kwa jina la Tiffah akaanza kumfundisha kucheza mtoto wa Esma Platnumz wa mwisho, na hiyo video imekuwa ni video ambayo inaangaliwa sana moja kwa moja kupitia Instagram kwa sababu watu wanapenda vile ambavyo Tiffah alivyokuwa mjanja sana na akimfundisha vitu mbalimbali mtoto wa Esma Platnumz anayefahamika kwa jina la Taraj.
Hiyo ni video ambayo mpaka sasa hivi inaongelewa sana, lakini ukiachana na video tu, kuna video nyingine ambayo Tiffah alionekana akimbeba mtoto wa Esma Platnumz, lakini pia kuna nyingine ambayo ilionekana Tiffah akiongea lugha ya Kiingereza pamoja na mtoto wa Taraji, lakini kwa namna moja au nyingine ilionekana kama mtoto wa Esma Platnumz alikuwa haelewi kile kitu ambacho Tiffah anazidi kuongea. Leo ukiingia Instagram kuna watu mbalimbali ambao wanafanya utani kuhusiana na Tiffah kuongea Kiingereza kwa mtoto wa Esma Platnumz, lakini mtoto wa Esma Platnumz alionekana kama ni mtu ambaye haelewi kile kitu ambacho kinaendelea. Basi hayo ni mambo ambayo kiukweli kabisa yanazidi kushangaza watu wengi sana, lakini hii video Tiffah akicheza staili mpya kiukweli kabisa akimfundisha huyu mtoto wa Esma Platnumz imezidi kuwa gumzo kubwa sana, na ucheshi wa Tiffah umekuwa ni kivutio cha watu wengi sana tangu Tiffah aweze kuja Tanzania. Tiffah inaonekana kabisa kwamba amerithi kwa baba, lakini pia amerithi kwa mama, kwa sababu Zari ni mcheshi sana. Of course tunamjua vizuri kabisa Zari ambavyo ana upload video mbalimbali akiwa anacheza, lakini pia Diamond Platnumz anaonekana ni mtu ambaye ni mcheshi, anajulikana kwa hilo, lakini pia anajulikana kwa jinsi ambavyo mjanja sana, na hivyo ndivyo ambavyo wamemrithisha mtoto wao anayefahamika kwa jina la Tiffah. Hapo chini kuna nafasi yako wewe kwa ajili ya kucomment neno lolote kuhusiana na style ambayo Tiffah alikuwa anamfundisha mtoto wa Esma Platnumz Taraji. Hapo chini utaandika comment yako yoyote. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema ya Jumapili.